Bongo Trendy TV.
And yes, of course, I hope uko poa, uko fresh kabisa. Niko na B-Boy, miongoni mwa watu ambao wanaandaa mabiti mara nyingi, lakini pia ni miongoni mwa producer ambao wanafanya ngoma nyingi kabisa za Konde Boy, and of course katika album ya High School ya Konde, huyu jamaa amehusika katika mikwaju mingi. B-Boy, inakuwaje?
Bana kama kawa.
Fresh, uko poa?
Da fresh kabisa, Mungu anasaidia.
Kama kawa, jina lako limekuwa kubwa lakini watu hawakuoni. Siri ni nini mzee wangu? Umekuwa ni mtu ambaye pengine unakwepa sana hata interviews.
Hamna, unajua tunasubiri wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, ukifika nini fresh.
Okay.
Bado mambo yalikuwa hajakaa sawa, si unajua.
Sawa.
Yeah.
Kuna kauli moja Harmonize aliweza kupost kwenye Insta story, Mwenyezi Mungu nilindie B-Boy wangu. Ile kauli na and then ukaweza kuirepost kwenye Insta story yako kaandika kwamba wewe pia bro, Mungu akulinde, unajua kiasi gani ninavyokupenda. Ilikuwa na maana gani kwako Harmonize kuandika kama vile?
Mimi nadhani kwa mimi kwa upande wangu niongelee, mimi nimejibu vile kwa sababu yule bro unajua ndo mtu ambaye amenitoa. Mimi nilikuwa chimbo unajua. Nilikuwa buza kule nakaa maisha yangu. So unajua si wengine tumetokea familia za kimaskini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameninyanyua mpaka pale, kaniamini nimefika mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo da uaga kila siku namuombea kwa Mungu azidi kumweka hivyo yani.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Pengine Harmonize amekutoa chimbo kufika mpaka hapo ulipo. Mlikutana wapi na Harmonize?
Story ndefu.
Labda kwa in short ya dakika moja tu, labda tupe kwa ufupi.
Kwanza sikukutana na Harmonize. Yeah, kuna mtu ambaye aliniconnect pale, Sam Chaupole.
Nani?
Sam Chaupole ndo alinipa connection. Nilikuwa na mwanangu, mwanangu alikuwa anajuana na Sam Chaupole. Yeah, mwanangu alikuja siku maskani akaniambia, "Oya B-boy, Konde Gang wanatafuta nini? Wanatafuta producer." Maana kulikuwa hamna producer kipindi hicho nahisi. Yeah, akanicheki jamaa, mwanangu nikamwambia, "Oya mwanangu, naomba nifanyie mpango." Kwa hiyo mshikaji akaniconnect na Sam Chaupole. Sam Chaupole akaniconnect na Ibra. Yaani mimi mtu wa kwanza kunifikisha pale alikuwa ni Chaupole. Chaupole mtu aliyeconfirm ni Ibra. Yaani mtu wa kwanza nafanya naye kazi Ibra. So Konde alinikuta kwa Ibra. Yeah, ndo nikapata nafasi ya kufika pale na kuingia.
Sawa, kwenye album ya High School ume play part kubwa sana. Sema kuna baadhi ya negative and of course zimekuwa nyingi sana kwamba kuna baadhi ya wasanii wakitoa kasoro kama kina Baba Levo kwamba album ya so kali hivi na vile. Comment kama hizi za msanii kama Baba Levo ukitoa kasoro album ya Harmonize, and of course wewe ni album ya kwanza kuiandaa katika ngoma nyingi sana. Kwako wewe inakukatisha tamaa kwa kiasi gani?
Hainikatishi tamaa kwa sababu nishazoea maneno, vitu vya kawaida. Maneno ni kawaida, ni kwenye mziki. Alafu kila mmoja ana sikio lake, huwezi kuforce mtu, huwezi kuforce kumwaminisha mtu kitu ambacho yeye haamini. Kwa hiyo mimi nachukulia kawaida fresh. Mimi naamini albamu ni kali. Yeah, hivyo.
So album ni kali kuliko watu ambao kama wanaweza kuzidisi kwamba ngoma sio kali kama kwenye Afro East. Of
Yeah, albamu kali bro, wewe unaionaje?
course ni inafanya poa.
Yeah, albamu kali. Yeah, noma.
Sawa. Kunavokana Konde na albamu yake inavyoenda inafanya poa kwenye digital platform mbalimbali. Huaga nakwambia maneno gani ya B-Boy?
Siku zote ni mtu ambaye ananiambia kuwa mvumilivu. Si unajua mziki una mambo mengi na vitu kama hivyo, kuwa mvumilivu, maneno ya watu hivi ni na clash hivyo.
Tunafahamu unapokuwa upande fulani katika timu hizi unashindwa kufanya kazi na wasanii wa timu fulani. Labda pengine kuna wasanii wote kutoka WCB kukucheka kufanya naye kazi na wewe.
Wapo. Kuna baadhi ya watu wananichekigi ni fresh. Mimi nadhani ni biashara. Mimi mtu akinicheki kama tunataka tufanye kazi siwezi kukataa. Kama unaweka mpunga tunafanya kazi fresh.
Na vipi kuhusu Harmonize, amekuruhusu kufanya kazi na record label yote hata ikiwemo record yake ya zamani Wasafi?
Konde Gang haikatazi mtu kufanya kazi na mtu fulani. Yaani mimi niko open pale, sijakatazwa wala sijafungiwa. Nikihitaji kufanya kazi na mtu yote nafanya, lakini mimi mwenyewe kwa sababu bado kuna vitu na viseti hivi.
Sawa. Pengine kuna dili lolote lisha kutokea mtu kukekea mkwanja, bwana B-Boy hapo ulipo unaweza ukatoka kuja katika upande fulani kwa official producer labda msanii fulani, ukitoa wasanii wa Konde Gang kwenye hizi record label kubwa kubwa, tunazungumzia The Switch, tunazungumzia Wasafi, Kings Music, tunazungumzia BMM, tunazungumzia Mdee Music, tunazungumzia Manzese.
Wapo ndio. Wengi tu washataka kuweka hela, lakini na respect Konde Gang. Kwa sababu mimi naipenda, unajua Konde Gang sio tu kwa sababu mimi pale nafanya kazi au kwa sababu tunafanya biashara, hapana. Yaani mimi pale nimeenda tayari nilikuwepo, yani moyoni unajua namkubali mwamba nini kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kupambana kama vile. Kwa hiyo si wote tupo pale kama kushika mziki wetu na kufikisha sehemu fulani. Na sioni sababu ya mimi kutoka pale kwenda sehemu nyingine kwa sababu chochote ninachokitaka pale napata. Hamna sababu ya kutoka mimi pale na kwenda sehemu nyingine.
So wewe binafsi pia una mapenzi na Harmonize?
Yeah, namkubali sana.
Pengine hii hauoni kama ina affect kwa upande mmoja wa kibiashara kukubali kwamba unamkubali msanii fulani?
Hapana. Yo, love bro. Mimi kama nampenda mtu nasema tunamkubali. Sio huyo, nakubali wengi wasanii kibao nakubali. Hivyo.
Vipi kuhusu Diamond, pia unamkubali labda nafasi katika muziki wako?
Namkubali, ni msanii mzuri, anafanya fresh. Ameutoa muziki hapa.
Unawishi siku moja ufanye pia kazi?
Ikitokea fresh tunaua.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa sasa hivi unakutana na changamoto gani kubwa la hasa kutokana tunaona mziki umekuwa na makundi mbalimbali and of course sometimes inagawanya wasanii, ma producers. Kwako changamoto gani kubwa ambayo unapitia?
Changamoto zipo kibao, lakini tunaishi nazo.
Labda changamoto kubwa ambayo inakuface sometimes inakuia ugumu kweli kweli kuivuka, ni kwamba ni changamoto ngumu kweli kweli kwa sababu ya huu timu ambao upo hivi sasa.
Kutengwa sometime, unajua watu wanatutenga. Unaweza kuwa unatengwa kabisa, ni unafika sehemu unakuta watu wanakuongelea, lakini fresh tunaishi nao.
Wanakutenga kwa sababu labda ni producer wa Konde Gang.
Kwa sababu upo sehemu fulani, unajua ile hizo zipo na kawaida tushazoea.
Na mara nyingi wanaokutenga ni watu labda timu fulani na kwa gani hivyo au watu mashabiki tu.
Hapana, hapana. Hapana.
Ni mashabiki ama ni wasanii pia?
Mashabiki hata wasanii baadhi wapo.
Shaka kutenga kabisa kwamba huyu ni B-boy, hatuna story naye.
Hivyo.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Hebu tuambie, baada ya Afro East ya Harmonize kufanya poa, labda kuna album yote kutokea hapa Konde Gang, unafikiri kija kutoka itafanya wonders and then tutasikia ule uwezo wa B-boy ambaye ametuonesha katika ngoma kama Nitachelewa? Of course ilikuwa ni miongoni mwa hit song yako ya kwanza kabisa kuifanya. Niko right lakini?
Yeah, ndio. Ndio nyimbo yangu ya kwanza kufanya.
Sawa, labda kuna album yote ambayo ikija kutoka itafanya wonders, unafikiri kuitoa hii Harmonize ya High School?
Yes. Yaani inazokuja si waga siku zote tunapokaa tuna create kitu, tunafanya kitu zaidi ya kile ambacho tulikifanya. Sheria huwezi kufanya kitu. Yaani si ndo tupo hivyo. Kwa hiyo na uhakika inayokuja itakuwa noma zaidi. Yeah. Ndio.
Labda cha mwisho cha kuambia mashabiki ambao wamekuja leo hapa Mtwara kumsupport Chinga, mtoto wa Mtwara kabisa, una kitu cha kuambia? Lakini pia watu ambao wanatamani kufanya kazi na wewe B-boy wanafikiri labda kwa sababu upo Konde Gang kwa Harmonize bei itakuwa kubwa au brand is no neno brand sasa hivi limekuwa neno ambalo linatumika sana, B-boy itakuwa brand bwana, siwezi kumpata kwa bei ambayo mimi ninayo hivi sasa.
Ndio, amna kila kitu maelewano. Usiogope kuniface, unaniface, tunaongea fresh maelewano. Yeah.
Na wanamtwara wanakusubiri hapo, wape neno lolote juu ya show ya leo.
Bana, nawapenda sana. Nawapenda sana hicho. Nawapenda sana. Mimi Mtwara ni kama nyumbani kwa sababu tayari tumeshakuwa tumeungana damu moja Konde Gang, so nawapenda sana watu wa Mtwara. Naomba waje wahudhurie hivyo.
Bwana, shukrani sana B-boy. And of course huyu jamani B-boy ni producer wa pale Konde Music Worldwide. Ngoma yake ya kwanza kabisa kufanya wonders ilikuwa ni ngoma ya Ibra Nitachelewa. And of course katika album ya High School ya Harmonize ameweza kufanya wonders kweli kweli, and of course karibia ngoma 80% ameweza kuziandaa yeye. So next time tutakutana naye tena kwenye swali mbili tatu. And of course hii ni Bongo Trendy TV pamoja na Bongo TV, usiache kusubscribe na kufollow. Bwana B-boy, kapumzike mshikaji wangu. One love.
Exclusive Bongo Trendy TV.